Online Channel.
Kuhusiana na jinsi ambavyo tumeweza kutekeleza ama kufuatilia mazoezi ya wachezaji wetu, ni kwamba Mwalimu Abdallah Mohamed Baresi ameweza kuchukua nafasi yake na kuhakikisha kwamba anawapa programu wachezaji ambazo wanazifuata mpaka sasa kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda viwango vyao katika swala zima la soka. Lakini vile vile kuhusiana na swala zima la uwanja ambao tutakaotumia, sisi JKT Tanzania kama uwanja wetu wa nyumbani, ambapo awali wa mechi ya mwisho tulicheza katika uwanja wa Gairo. Ile ilitokana na kwamba uwanja wa Jamhuri ulikuwa na matumizi mengine, kwa hiyo ilitulazimu sasa tuweze kwenda Gairo kwa ajili ya kucheza mchezo ambao tulipata matokeo ya goli 1-0. Kimsingi swala zima la kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara kuchezwa bila mashabiki, sisi kwetu JKT Tanzania sidhani kama itakuwa ina maumivu sana kwetu, kwa sababu kama unavyofahamu hali ya taifa ni kwamba tuna janga la virusi vya corona ambapo limeweza kusimamisha kila michezo hapa nchini. Kwa hiyo kitendo cha jana Mheshimiwa Rais kuweza kufikiria kwenda kuruhusu michezo ya ligi kuendelea hapa Tanzania, kwetu sisi kwanza limetupa faraja, kwa sababu michezo ndio kazi yetu, soka sisi ndio ulevi wetu. Kwa hiyo tumelipokea vizuri, na kama taasisi ya serikali tunaona kwamba kama itarejea michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara na kama itaamriwa basi kuchezwa bila kuwepo kwa mashabiki, kwetu sisi tutakubaliana nalo, kwa sababu kikubwa tuende tumalize msimu huu, apatikane bingwa, wale wa kushuka washuka na wale wa kupanda wapande, ili mradi msimu unaokuja basi tuweze kuanza moja ikiwa ni fresh zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kusubiri mamlaka ambazo zinasimamia soka hapa nchini, TFF, bodi ya ligi, kuweza kutuambia nini kifanyike ama kwa muda gani tuweze kujiandaa kwa ajili ya kurejea kwa michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara. Kingine ambacho natamani kuambia mashabiki wa JKT Tanzania ni kuendelea kutufuatilia na kuendelea kutuunga mkono, kwa sababu kama unavyofahamu tumekwenda kusimama kwa ligi hii, tulikuwa tuko katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni nafasi nzuri, lakini kwetu sisi JKT Tanzania haturidhiki kwenye nafasi hii. Kwa hiyo tunatamani ama tunatarajia kwamba katika mechi kadhaa zilizobakia tutakwenda kufanya vizuri na hatimaye basi kusogea mbele kwenye msimamo wa ligi kuu na kuweza kumaliza msimu huu tukiwa katika nafasi nzuri. Timu yetu ya JKT Tanzania ina wachezaji wa aina mbili, kuna wachezaji askari na wachezaji raia. Kimsingi tuzungumzie kwa wachezaji raia ambao ndio wanaweza wakasema sasa tunaondoka JKT Tanzania kwenda kwenye klabu nyingine kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao. Sisi kwetu JKT Tanzania kama unavyofahamu ni sehemu ambayo inalea vijana. Kwa hiyo hata tunapokuwa tumepata mchezaji raia ambaye anaonekana sasa anaelekea kwenda kucheza kimataifa labda ama kwenda kwenye klabu nyingine kwa mapendekezo yake ama kwa kile ambacho kitaonekana kwamba hakitoathiri timu yetu, tunakuwa na hatua ya kumtakia kila laheri kwenda kuendeleza kile ambacho anaamini ya kwamba kitamfaa, kwa sababu kama unavyofahamu mpira sasa hivi soka ni maisha, soka ndio sehemu ambayo kijana anaweza akajipambanua. Tumeona mfano mzuri kutoka kwa wachezaji kama Msuva, Samatta, walianza chini, lakini mwisho wa siku tunawaona sasa wamebeba bendera ya taifa. Kwa hiyo kwetu sisi JKT Tanzania kuwa na mchezaji ambaye ameonyesha nia ya kwamba anakwenda anataka kusogea mbele zaidi kwenye swala zima la soka, sisi kwetu tunapata furaha na amani zaidi. Tunaamini ya kwamba tumetengeneza kitu ambacho kimeonekana sasa. Ugonjwa huu wa virusi vya corona ambao unasababisha ugonjwa wa COVID-19 ni janga la kidunia. Tumekuwa tukisikia ulikoanzia China, lakini tunaona mataifa mengine wanavyohangaika kwa ajili ya kupambana na ugonjwa hili. Umefika kwetu Tanzania, tunaona serikali jinsi ambavyo inapigana, inajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wake tunakuwa katika nafasi nzuri. Mimi kama Jamila Mutabanzi, ugonjwa hili kwangu mimi kwanza naliogopa. Kitu ambacho unakiogopa siku zote utakuwa unajitahidi Pembeni, yani kukaa mbali nacho ili kisiweze kukupata ama kukuathiri. Kwa hiyo nachukua tahadhari zote ambazo mamlaka husika, namaanisha Wizara ya Afya imekuwa ikituambia, lakini kwa ujumla serikali imekuwa ikisisitiza, huwa nafuata zile taratibu zote kuhakikisha kwamba nakuwa pembeni ama mbali kidogo na gonjwa hili la COVID-19. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu Watanzania wenzangu, tuchukue tahadhari, tufuate taratibu ambazo zimewekwa na mamlaka husika ili tuweze kuwa salama.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.